Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ndege zisizo na rubani zimeshambulia kiwanda cha kusafisha mafuta nje ya Moscow na moja ya mitambo mikubwa zaidi ya mafuta ya Urusi katika mji wa Mto Volga wa Konakovo, zaidi ya kilomita 800 sawa na maili 500 kaskazini mwa mpaka wa Ukraine. Maafisa wa Urusi walidai kuwa ndege tano zisizo na rubani za Ukraine zilidunguliwa bila kuathiri mtambo huo, lakini mashahidi, picha na ushahidi wa video zinaonyesha kuwa mmea huo uliharibiwa vibaya. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi, namzungumzia Dmitry Peskov, anasema kwamba Urusi haizingatii uhamasishaji zaidi. Hakuna jambo kama hilo linalojadiliwa la kuongeza askari, Peskov alisema akijibu swali linalofaa kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki. Wakati huo huo, idadi ya wanaotaka kutia saini mkataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kujiunga na operesheni maalum ya kijeshi inaongezeka, aliongeza. Kwa hivyo sijasikia majadiliano yoyote kuhusu uhamasishaji. Mnamo Julai, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alisema takriban raia 190,000 wa Urusi wamejiandikisha kwa ajili ya kuweza kutoa huduma ya kijeshi, na hiyo ilikuwa ni tangu mapema 2024. Tukisalia hapo hapo kwa msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov, anasema wakati kuna idadi kubwa ya wakufunzi wa kijeshi wa kigeni nchini Ukraine, Urusi imekuwa na ufanisi katika kukabiliana nao. Tunajua kwamba kuna wakufunzi wa kijeshi kutoka kote ulimwenguni huko Ukraine na kwamba wanashiriki katika uhasama na wana jukumu muhimu katika kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Kwa hakika nchi za kigeni zinahusika katika mzozo huo. Hii siyo habari. Wanajeshi wetu wamekuwa na ufanisi zaidi katika kufikia malengo haya. Hii imechangia kusukuma mbele operesheni maalum ya kijeshi na kufikia malengo yaliyowekwa na uongozi wa Urusi, Peskov alisema. Wakati huo huo, serikali ya Kiev haina maadili, alibainisha. Wakati vikosi vyetu vinaendelea kulenga malengo ya kijeshi pekee, utawala wa Kiev umekuwa ukitumia mabomu makubwa kwa mashambulizi dhidi ya vitongoji vya makazi na malengo ya kiraia, msemaji wa rais wa Urusi alilalamika. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha zaidi ufanisi, kuongeza shinikizo na kusonga mbele, mwisho wa kumnukuu. Lakini pia anasema kwamba idadi ya watu wanaotaka kusaini mikataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kushiriki katika operesheni maalum ya kijeshi inaongezeka. Mtiririko kwa wanaotaka kusaini mikataba unaongezeka. Idadi yao ni kubwa. Kwa kweli idadi inayoongezeka ya watu wanakuja kusaini mikataba, alisema kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki. Alipoulizwa ikiwa mamlaka ya Urusi walikuwa wakifikiria uwezekano wa kampeni nyingine ya uhamasishaji, Peskov alisema la hasha. Peskov pia alibaini kuwa hatua za kiuchumi zilikuwa zinachukuliwa ili kuharakisha mchakato huo. Vile vile, wanajeshi wa Kiukraini katika wilaya ya Sudzha ya mkoa wa Kursk huchimba barabara kwa mbali. Kamanda wa kikosi cha makomando wa Akhmat anasema wanachimba barabara kwa mbali katika wilaya ya Sudzha, hawana mwisho wa mambo huko. Alibainisha kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa likijaza barabarani vitu vya vilipuzi vikiwamo migodi. Alibainisha kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa likijaza barabarani vilipuzi na mengine pia yakifichwa kwenye mahandaki, yakiwemo mabomu ya nguzo. Kabla sijakurudisha tena kwenye uwanja wa kivita, nikupeleke tena kwa msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov. Anasema India inaweza kusaidia katika kuanzisha mazungumzo kuhusu Ukraine, lakini Moscow haioni masharti ya mazungumzo hadi sasa. Msemaji wa Kremlin aliangazia uhusiano uliopo wa kujenga hata wa kirafiki kati ya waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kulingana na Peskov, Modi anaweza kuongoza mstari wa kupata taarifa za moja kwa moja kutoka kwa washiriki katika mzozo huu, kwani anawasiliana kwa uhuru na Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na wa Marekani. Hii inatoa fursa nzuri kwa India kuweka uzito wake katika masuala ya ulimwengu, kutumia ushawishi wake ambao ungewasukuma wa Marekani na wa Ukraine kutumia utashi mkubwa wa kisiasa na kuingia kwenye njia ya suluhu ya amani, Peskov alisema. Wakati huo huo, alisisitiza kwamba hakuna mipango maalum ya misheni ya upatanishi ya Modi. Kwa wakati huu haziwezi kuwepo, kwani hatuoni sharti lolote la mazungumzo kwa sasa, msemaji wa Kremlin alisema. Sasa moja kwa moja ni kupeleke katika uwanja wa kivita. Nikwambie, Ukraine haikujaribu kufanya mashambulizi yoyote huko Kursk siku iliyopita, lakini ilikuwa ikivuta vikosi vipya, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kikosi maalum cha makomando wa kikosi cha Akhmat.
Hakukuwa na mashambulizi makubwa siku ya Jumatano. Kulikuwa na utulivu kwa sababu vikosi vya mwisho vya Ukraine ambavyo vilitumwa siku kadhaa zilizopita vimeangamizwa. Ninaelewa kuwa adui alikuwa akivutia nguvu na rasilimali mpya siku nzima. Kulingana na Laudinov, jeshi la Ukraine lilijaribu kupeleka kikosi kipya katika moja ya sehemu, lakini kikosi hiki kitafutwa pia, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi si mwingine namzungumzia Maria Zakharova, anasema mashambulizi ya Marekani dhidi ya vyombo vya habari vya Urusi ni sehemu ya kampeni iliyofafanuliwa vyema ya huduma maalum ya kufungia nafasi ya habari ya kitaifa kutokana na udhihirisho wowote wa upinzani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje anasema ni wazi vitendo hivi vilivyofafanuliwa vyema vinaunda msingi wa vyombo vya habari kutekeleza maamuzi yanayolingana ya kampeni. Aliwaambia waandishi wa habari alipoulizwa kutoa maoni yao juu ya vikwazo vya Amerika dhidi ya kikundi cha habari cha Rossiya Segodnya cha Urusi na matawi yake ya RIA Novosti, RT, TV Novosti, Ruptly na Sputnik. Sasa nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita. Kumbuka hadi ninavyozungumza hii leo ni siku ya 923 tangu kuanza kwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, katika vita hivyo, kwingineko ni juu ya uhamisho wa wanajeshi wa Ukraine kwa shambulio la Kursk. Inaelezwa kwamba umeacha sehemu za Donetsk hatarini. Wachambuzi wanasema Svetlana Menyailo hataki kusikia neno lolote kuhusu mafanikio ya vikosi vya Ukraine katika eneo la magharibi mwa Urusi la Kursk. Tangu Agosti 6, wanajeshi wa Ukraine wameteka vijiji kadhaa vya Urusi kwenye zaidi ya kilomita za mraba 1000, sawa na maili za mraba 620, na wanachimba ili kuzima mashambulizi ya Urusi. Lakini kwa Manyail, mshonaji kutoka mji uliozingirwa wa Pokrovsk katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, anasema uwepo wa wanajeshi wa Ukraine huko Kursk ni uhaini. Pokrovsk ni kituo cha utawala cha mkusanyiko mkubwa wa viwanda na idadi ya watu, na kabla ya vita kulikuwa na watu 400,000. Vile vile Urusi imeushambulia mji wa Lviv magharibi mwa Ukraine siku ya Jumatano na kuwaua watu 7 wakiwamo watoto na kuharibu majengo ya kihistoria. Watu 4 wa familia moja wamefariki. Shambulio hilo limefanyika wakati mawaziri kadhaa wa Ukraine akiwemo mwanadiplomasia mkuu Dmytro Kuleba wakijiuzulu. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema hatua hiyo ni sehemu ya mabadiliko ambayo yataleta nguvu mpya katika serikali. Urusi imezidisha mashambulizi yake ya anga dhidi ya Ukraine tangu Kiev ilipoanzisha mashambulizi ya kuvuka mpaka katika eneo la Kursk nchini Urusi mwezi uliopita. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.